Mpaka muda huu bado hajafika. Yaani nimeshachoka kumsubiri. Hebu kwanza ngoja niende huku juu, huenda hata nikamwona kwa huko chini, sijui kama yupo. Jamani, sema kumependeza, kunachanganya.
Tara, tarara, ta, tarara, tarara, ta, ta. He, hatari. He, mke yangu si masara. Basi mimi mpigia simu kwamba kuna chaka dira nunuli no vavano. Kufahamu? Maana kumpigia simu mume wangu njoga kuno ukaja ujenyi dira lako lino vavano. Lino dira mke yangu si masara. Dira la kisasa. Tena kwa pesa ni dada yangu ya Sada mkuu ya salon kumjua 55,000 lino vavano. Hesa nyi mtandio wake uno vavano. Ino njo dira mke yangu kasikia dira njo lino. Uya.
Hongera mume wangu, umejitahidi, dira pambe, lakini mimi sikumaanisha dira hili.
Hea.
Yaani hili dira la kuvaa mume wangu, dira niliyomaanisha mimi, nataka dira ya taifa ya maendeleo 2050, sio dira la kuvaa hivyo.
Hamadi. He. Basi mimi mke wangu nyambia njoga upesi ukaja uje dira. Basi nunu iloko huko.
Mume wangu we.
Hea, kumbe dira ya maendeleo.
Ina maana muda wote mimi hukunielewa nini namaanisha, si ndio?
Basi chamfelekea mama Mariamu Mwinyi kesho kutwa kana harusi.
Nitavaa mwenyewe tena mpelekee hivi pia.
Kana harusi ya nani?
Haija.
Asha Rose Migiro.
Si umeninunulia mie au? Ehe. Sasa mume wangu sikiliza nikufahamishe vizuri.
Haya basi.
Nikizungumzia dira namaanisha hivi, nataka uniletee dira ya maendeleo. Namaanisha hivi, kama mimi hapa nazungumza hivi, natamani ifikapo 2050 barabara zote zinazojengwa hizo za ndani hizo namaanisha ziwekwe CCTV kamera. Niulize kwa nini?
Why?
Mbona unaongea Kiingereza?
Kwa nini?
Ehe. Namaanisha hivi, zitakapowekwa hizo CCTV kamera, basi wataonekana wahalifu wote wanaopita vichochoroni, hususan katika janga zima hili la udhalilishaji. Maana haya ndio yanatokea sana huko vichochoroni, kwenye mabanda mabovu, kwenye barabara, yani vyote vitaonekana.
Sadakta. Kweli kweli.
Umenielewa mumangu?
Sadakta.
Basi naendelea, sijamaliza hapo, nimekuja na hilo tu jepesi, sasa nakuja na hili zito.
Lete.
Tukijaliwa 2050 nataka mishahara ipande. Kwa sasa ilokuwepo hapa, kiwango kilichokuwepo izidi mara tatu zaidi, ili mwananchi aweze kujikimu kutokana na nini? Mahitaji yake, elimu, matibabu, vitu vingine vyote vidogo vidogo viwe rahisi kwetu, kwa sababu mwanangu, hii nchi tunakwenda nayo sasa, kadri siku zinavyozidi kwenda uchumi unazidi kukua. Kwa hiyo mwananchi akishakuwa na mshahara mzuri, atapita anatamba mwanangu, kama sisi tutakavyonunua gari yetu.
Na mimi chanunua kazi upya.
Tena hilo mwangu, we acha, tutachukua pesa zetu tena kununua kweli. Lakini mwangu, kuna kitu hichi kingine nataka nizungumzie. Wababa wote watakaotelekeza familia zao, iwepo sheria kali ambayo itambana huyu baba ashindwe hata kujitetea. Umenielewa? Maana yake naepusha nini? Naepusha watoto wa mitaani pamoja na wajane.
Hey.
Nimekugonga.
Ta mke yangu.
Haya.
Hea kunka habari moto moto muhimu.
Nashukuru.
Na vino sasa mfahamu haswa dira gani huyo kusudia.
Sio hili.
Swadakta. Basi hamna shida mke yangu. Hea mke yangu nsikiliza. Serikali chache mpaka vino sasa ndio mwananchi kanavata fursa ya kulavya maoni yake kunako serikali yake.
Ndio. Ndio, ndio.
Nchi chache.
Sana.
Na kunako zote Tanzania is a first country. Nchi kizungu.
Unanichanganya.
Basi kunako nchi zote Tanzania ndio namba moja mwananchi kwa fursa ya kulavya maoni yake.
Sawa.
Si mchezo.
Ndio, ndio.
Maana serikali yetu ina uwezo kuamua wenyewe, vano tutende kino.
Basi.
Vano kino.
Basi.
Vano kino.
Ndio.
Hea kwa nini wanachaka maoni yetu sio wananchi?
Kwa sababu ameona umuhimu wetu.
Swadakta.
Ndio.
Hea pia tuipongeze ino serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Ndio.
Kwa kututendea mambo chungu zima vino sasa tunakona maendeleo kila mahamki yangu si mchezo.
Ndio.
Na pia tuombe Mungu hiyo haijakamilika ikamilike ili tuzidi kupiga hatua.
Sawa, sawa. Ndio, ndio kabisa mume wangu.
Nchi yetu vino sasa iwa salama salmini. Tuvipongeze vyombo vyetu vya ulinzi ni usalama kwa jitihada zake kubwa.
Sana, sana.
Heamie dira yangu mke yangu 2050. Vino sasa Tanzania ndio nchi inayokuongoza kwa uzalishaji ya umeme.
Ndio, ndio.
Auje?
Ni kweli.
2050 Ta uniti 100 mtu anunue kwa 500 tu.
Nzuri, nzuri. Hata hivyo pia mwangu basi siwe washa zima, washa zima. Tuwe tuna relax tu muda wote umeme.
Swadakta mke yangu. Si mchezo. 500 tu uniti 100. Haitoshi pia mke yangu tunakona vino sasa ili ya treni ya umeme ili ya. Vino sasa ya iwa Tanzania bara inakwenda kunako mikoa mbalimbali. Au je?
Ndio.
2050 ivite kunako maji mpaka Zanzibar.
Huku kabisa yani.
Ikawezekana ilawe Zanzibar mpaka huko Kigoma, Dodoma, Morogoro, nchi nyingine.
Patamu hapo.
Kono utamu eh?
Ndio.
Haya si masara. 2050 mawazo yangu tunakona vino sasa fly over mke wangu. Tanzania bara zija chungu zima na siwe Zanzibar vino sasa ziwavo korekwe tunakona. Haya 2050 kila nyumba iwe ni flyover yake.
Ndio, ndio. We. Yaani unataka kuniambia nikienda kwa Bidaya pale mwambie Bidaya naomba chumvi.
Swadakta, mtu akaenda kwamba chumvi tukanavita kunako flyover.
Tamu hiyo.
Utamu. Si mchezo.
Sana, sana.
2050 mke wangu mie dira yangu. Wano viongozi Mama Samia Suluhu Hassan ni Dr. Hussein Ali Mwinyi watu tosho sue. 2050 wasiwishwe.
Bas.
Maana tunakona raha zao.
Itakuwa shamaliza. Sana.
Kuno baba, kuno mama.
Huku mama.
Ukapigwa nyi mama kuna kwenda dekava baba.
Kwa baba.
Ukapigwa baba kuna kwenda dekava mama. Si mchezo.
Tena pambe.
Si masara.
Ndio.
Hesa pia 2050 mke wangu hali inaona chomekea tu kufahamu eh?
Haya.
Kila mwanamme mna mke mmoja, sio wawili mpaka watatu.
We. Unaanza. Unaanza sio?
Eh?
Sasa hiyo haipo.
Dira.
Ah, sitaki.
Dira mke wangu.
Haiwezekani. We, nitakufumua ujue unanifanya ujinga.
Basi usije mpiga mbele ya mheshimiwa rais, ukantia aibu. Usije mpiga mbele ya mheshimiwa rais. Maana mpaka mheshimiwa Kassim Majaliwa kuchamkalia kuchoya akafika kwa mama. Kirobo kapigwa, ni mkewe.
Akaseme tu kwa hili. Ah, sikubali.
Anjo dira tu mke wangu, wawili watatu.
Unaanza eh?
Basi samahani. Samahani.
Usinitafute kirobo.
Yes.
Basi sasa nikwambie bwana mkubwa wewe. Nadhani hapa bado hujaelewa vizuri. Tumekuja tu hapa tunazozana zozana dira dira dira. Hivi unajua kama leo ndo ufunguzi rasmi?
Eh?
Yani rasmi.
Uzinduzi? Swadakta.
Umenielewa? Kwa hiyo yani hapa nikwambie huko kumepamba moto. Unanielewa vizuri?
Ehe.
Yani shamra shamra pambe punda. Sasa wewe umeniletea ile dira ndo nitakalolivaa tutaelekea huko.
Kuna kwa uzinduzi ya rasimu ya taifa 2050.
Basi. Ndio.
Aha, si mchezo. Na wenyewe haswa wano nani waratibu walino jambo?
Sasa wewe tena unataka umbea, si ndio tuende ukayajue huko huko?
Eh?
Unataka mpaka nikutajie hapa ili iweje? Na basi usijali kwa sababu nakupenda nakutajia kidogo tu, sio kaanza kubabaika roho.
Anka. Ehe.
Yaani wala si yani unaona yani shangwe mpaka zimefika mpaka nachanganyikiwa kusema.
Waratibu. Sadakta mke yangu.
Yaani waratibu ni tume ya mipango bara na tume ya mipango Zanzibar. Kwa pamoja wameshirikiana ndio linafanyika hili.
Wacha.
Umenielewa?
Ino ndio faida ya muungano.
Bas.
Muungano ndio kila kitu.
Kila kitu.
Muungano udumu.
Daima dawamu.
Na mimi mke wa pili ndao wa Morogoro.
Mimi sitaki hivyo.
Basi mke yangu, basi mke yangu. Ino ndio faida ya muungano mke yangu, si masara.
Ndio, ndio.
Na ndio maana tunakona mambo yanatendeka sawa sawia.
Ndio. Tena sana.
Na kunako uno mkutano vino sasa. Kunako uno ukumbi. Vaja watu kula wa Tanzania bara, vaja watu kula wa Zanzibar.
Zanzibar.
Si mchezo.
Pambe.
Sasa je?
Hivyo hivyo.
Mke yangu sasa twende vua kijora chako twende.
Nitaenda kuvaa ndani kule.
Twende ukavalie kati vano waandishi wa habari.
Wakatuona, nakwambia.
Si masara mke yangu. Heya mke yangu sikiliza. Mama Samia.
Mitano tena.
Mama Samia.
Mitano tena.
Dr. Mwinyi.
Mitano tena.
Dr. Mwinyi.
Mitano tena.
Mapinduzi.
Daima mbele.
Asanteni sana.
Asante sana DJ Kulpara. Sana DJ Kulpara.
Uzinduzi rasmi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 oye! Maendeleo ya Tanzania oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Mapinduzi! Mapinduzi! Mapinduzi!